Msanii wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Linah Sanga ashindwa kuvumilia kuambiwa amezeeka. Ni maneno ambayo yameweza kushindwa kuyavumilia Linah baada ya kuambiwa kwamba amezeeka. Kwa mjibu wa Linah, anadai kwamba nashangazwa sana na watu wanaoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka. Da, tena mtu anacheka kabisa, umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu ninyi mpo pale pale, umri hausogei au mlilishwa mlishushwa tu hamkuzaliwa? Yaani mtu baada ya kumshukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro du. Nina furaha na miaka yangu 34 yangu kikubwa pumzi jamani. Ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Linah Sanga wakati akiweza kuwatolea uvivu wale wote ambao wanamuita kwamba tayari ameshazeeka wakati yeye bado ana takriban kama miaka 34 tu, huku akidai kwamba watu hao wanajifanya kama wao wapo pale pale na hawakuzaliwa, ni kama walishushwa tu hivyo. Basi yeye anaendelea kufurahia miaka yake huku akitoa wasia kwa kudai kwamba kitu pekee ambacho anatakiwa akishukuru ni kuwa bado wapo hai na bado anapumua, Mungu amewaweka, sio kuanza kutia kasoro kwenye maisha ya mtu mwingine kwa kudai kwamba amezeeka. Hii imekuja baada ya mitandaoni kudai kwamba msanii Linah Sanga kwa sasa anaonekana ni mshangazi, yani amezeeka, ameisha, lakini kwake ameweza kukana tuhuma hizo kwa kudai kwamba yeye anachojali ni uzima na furaha kwa kuwa bado anapumua, huku akiwatolea macho hao ambao wanamuita yeye ni shangazi. Linah aliweza kushusha waraka mrefu zaidi kwenye mtandao wa Instagram, yani kwenye Insta story yake, anasema nashangazwa sana na watu wanavyoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka. Da, tena mtu anakucheka kabisa, umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu ninyi mpo pale pale, umri hausogei au mlishushwa tu hamkuzaliwa? Yani mtu badala ya shukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro du. I'm very happy na miaka 34 yangu kikubwa pumzi jamani, aliweza kuzungumza Linah Sanga. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.